Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa halu?
Bil khair walhamdulillahi wa kaifa anta?
Ashkuru, hamjambo?
Hatujambo, alhamdulillah.
Wazima?
Wazima.
Leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 10.
Wanafunzi, tunakumbushana pesa za mwisho wa mwezi. Tunakumbushana pesa
za mwisho wa mwezi.
Mkirudi nyumbani kamwambia baba, mama, mtu yeyote unakaa naye umlete pesa ya mwisho wa mwezi. Sawa wanafunzi?
Sawa mwalimu.
Hande zenuni.
Mke wangu we. Mke wangu we.
Mume wangu.
Lete chakula kwanza nile.
Haya.
Mashallah. Mke wangu we.
Mke wangu na wewe utakula?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Basi nitaka niende school, nipe pesa ya school.
Kwanza utakula?
Taki.
Haya. Vizuri usije ukanidolea. Hashika.
Ah, shakumbuka.
Shakumbuka nini tena?
Bana school tumeambiwa tupeleke pesa ya homework.
Pesa homework? Pesa homework? Ngapi?
Na pesa ya temperature.
Pesa ya temperature hii hapa.
Na pesa ya as.
Basi na hizi pesa utakazimaliza zote achukua.
Asante baba.
Hanenda. Mke wangu, lazima watoto pesa zizionee ubahili wapate watoto wasome.
Lazima asome.
Haya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hamjambo?
Hatujambo, alhamdulillahi. Wa kaifa anta?
Anashukuru. Wazima?
Wazima.
Jana nilisema vipi?
Tulete pesa za mwisho wa mwezi.
Alikuja na pesa za mwisho wa mwezi?
Hakuna.
Hakuna hata mmoja kati yenu aliotoa pesa mwisho wa mwezi?
Eh.
Kwani mimi jana nilisema vipi?
Tulete pesa za mwisho wa mwezi.
Mbona hamjaleta hapa?
Hajapewa.
He, mtihani huo. Wanafunzi, inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
He. Kwani jana mimi nilisema vipi? Swali tulete pesa za mwisho wa mwezi. He, basi nitawatoeni mmoja mmoja mkachukua pesa za mwisho wa mwezi. Msije kucheza huko. Sawa wanafunzi?
Sawa mwalimu.
Haya, nenda zenu.
Mimi nataka kwenda kazini, hakuna vitu vilivyokuwa hamuna.
Hamna, vyote vipo.
Leo nataka unipikie biriani.
Haya.
Ah, basi mimi naenda kazini.
Haya.
Salamu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mbona sasa hivi chuoni?
Naomba nje kuchukua ada ya mwezi.
Hebu njoo hapa kwanza. Soma juzi juzi nilikupa pesa ada ya mwezi. Au walimu hana msomeshaji yoyote. Kila siku pesa ada ya mwezi, kila siku pesa ada ya mwezi. Mimi sina pesa za upumbavu, ushasikia? Ushasikia kwanza? Alafu sina pesa ya damu mwezi wala mwaka. Labda nikifikiria mwakani nikija kupata nitakuja kupa. Ushasikia? Hatoka nenda chuoni huko.
Mwalimu hata hana masomesho.
Hana masomeshaji sasa, kila siku pesa, kila siku pesa.
Wewe pesa ya mwisho wa mwezi?
Kasema ataja kuleta mwakani.
Mwakani tena? He, mwaka ushaisha, tunataka kufunga chuoni hapa mwakani tena. Hebu kaa hapo. Hatujapewa. Na nyinyi hamjapewa? Hi. Mtihani huu. Au wazazi mbona mmeambia nyie? Kaeni. Nakumbushani mara ya pili, mkaambia wazazi mlete pesa za mwisho wa mwezi. Sawa wanafunzi?
Sawa mwalimu.
Kabla ya kuondosha hapa tutasoma vitabu, lakini mmedarusu?
Tumedarusu.
Nitauliza swali la kwanza. Nguzo za swala ni ngapi? Nguzo za Kiislamu ni ngapi?
Nguzo za Kiislamu ni 5.
Mashallah, kapata. Nitauliza swali la pili. Mke wa kwanza wa Mtume ni nani? Watoto wa Mtume.
Hataki. Nyanyuka. Sasa ni
Bi Hadija. Kapata. Mashallah. Nitauliza swali la mwisho. Nitauliza swali la mwisho. Nitauliza swali la mwisho.
Bado moja na Mwenyezi Mungu hujalitaja.
Watoto, majina ya Mwenyezi Mungu ni mangapi?
Majina ya Mwenyezi Mungu ni 99.
Kapata. Haya. Nawaambieni mara ya pili, mkawaambia wazazi mlete pesa za mwisho wa mwezi. Muwe na tabia njema, msitukane baba, msitukane mama. Sawa wanafunzi?
Sawa mwalimu.
Haya, nende zenu. Mkongwe, hamna kichoko hakipo?
Mamangu, Hakuna.
He, mtihani huu. Basi kila mfulia kanzu yangu, maana unajua kesho Ijumaa.
Ngufula nani sabuni hamna?
He, mpaka sabuni hamuna?
Hamna.
Mkangu anatumia vibaya sabuni.
Kwa sabuni roba nitumie mwaka mzima.
He. Basi nitaenda nalo hivyo hivyo, maana nasikia wanafunzi ustadhi anuka, ustadhi anuka. Mungu ataleta.
Ataleta sabuni, majani chai, kila kitu, maana ni maneno yako hayo kila siku.
Mkangu ana supra.
Haya mme wangu.
He, mbona hii kangu imekaa hapa? Subiri nihifadhi hapa kenausi.
Mbona chukua unaipeleka wapi?
Tulia, tulia mama. Mimi nimetoka zangu huku nimekuta hii nguo imeanguka hapa chini, nikaona jambo zuri nihifadhi hapa kenausi.
Mungu atachukua nguo yangu.
Mwizi.
Mimi si mwizi.
We mwizi, jamani mwizi. Mwizi.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Ah, yuko wapi? Ah. Itakuwa kaenda huku, tuanze tu huku.
Ehe, ustazi tulia hapo hapo. Nimekupata sijakupata. Wewe ndio unanipiga wanangu we. Hujui kama mwanangu Habibwi? Hujui kama mwanangu Malkia? Hujui kama mwanangu Mali ile? Sasa leo nataka nikuoneshe jinsi mtoto ana toka hapa, toka hapa. Sitaka jirani mlaki ndani. Kwa simleti mtoto tena hapa, nitakumpiga tunaja niletee kesi tena. Jamani, ulimwengu vipi huu? Unataka kuniua tu mie huu? Jamani, jamani, hebu wasamehe Mungu. Astaghfirullah. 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 Allahumma salli ala Muhammad. Rabbi salli ala.
Wa alaikum salam.
Mnarudi wapi tena?
Narudi kikaoni hapo, jua kila siku ukiitwa vikaoni uende ujue kama mwanao anasoma au hasomi.
Umepata ile taarifa ustazi?
Sijapata, kwani kuna nini?
Ustazi ule mwizi kweli kapatikana kaiba kanga watu. Ustazi mwizi kashakomaa, mimi mwanangu shamtoa chuoni.
Na mimi mwanangu kwa hali ya wizi, mimi mwanangu shamtoa tangu zamani, chuoni haendi tena.
Haya basi shakupeni taarifa, mimi naenda zangu.
Haya, tutaonana baadaye.
Ah.
Subiri kwanza afagie kidogo.
Hudumu.
Karibu.
Hudumu. Hudumu mzafaki.
Karibu, assalamu alaikum.
Sina haja salamu yako, mwanao kanibia kuku wangu.
Kwanza jazba punguza.
Sina cha kupunguza Zanzibar mie, mwanao nitaka rejeshe kuku wangu tu basi.
Kwanza mwanangu ana tabia hiyo ya wizi.
Hana tabia hiyo, jana tu mmemnunua kuku wangu ashaniibia.
Kwanza mwanangu ana tabia hiyo wizi, hebu ndo humu ndani, hebu toka.
Subiri, usinipige, hicho ndo nilosema, kitu nitakumfanya mwanao usisahau maisha yake yote.
Wewe toka humu ndani, hebu toka, mwanangu ana tabia hiyo ya wizi. Ah, unamsingizia mwanangu wakati mwanangu mimi nakaa naye. Hodi. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mzee Hassan, mguu wa kwako.
Kama mguu wa kwangu basi nipe eti.
Yaani sina maana hivyo, yani na shida na wewe.
Ha, shida gani tena?
Yaani kila mwanangu, kila matatizo, kila makesi, kila matatizo, yani yeye yupo. Mimi sasa hivi kesi ishamfikia hapa. Kila siku kesi, kila siku kesi. Mimi kesi ishamfikia rohoni, nasubiri pumzi za kufa tu, nasubiri Israeli aje tu.
We hivyo tu, mimi mwanangu juzi mmemtoa kituoni, kila siku utasikia anavuta bangi, anakunywa mapombe.
Mwenye kashika mvango kanga yetu kaenda kuyauza. Hudumu.
Karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamani, mimi kuja kuleta kesi.
Kesi gani tena?
Kama mwanangu kama mwizi hatari.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sendu yale yale kwa tukizungumza.
Watoto siku hizi wamebadilika hatari.
Kweli watoto siku hizi mtaani wamebadilika hatari.
Mimi mwanangu nikimtuma hapo tu haniletei kitu.
Mimi mwanangu namtuma ananikabolea uzuri, nikirudi arudi mapombe, masigara.
Mimi mwanangu zamani alikuwa anaswali vizuri, nikimwamsha aende akaswali anaenda, lakini siku hizi nikimwamsha akaswali hata kama kalala dakika mbili hamki tena. Kwani itakuwa tatizo nini?
Hii mishapata wazo.
Wazo gani tena?
Hizi ni razi.
Razizana
Itakuwa ni razi za ustazi.
Kweli hizi zitakuwa ni razi za ustazi, maana ustazi tulimkosea sana, hatulipi pesa za ada.
Ya skuli tunalipa za chuoni tu, halafu ustazi alisingiziwa mwizi wakala makwaju mpaka basi.
Haya, twendeni kamfateni.
Twenzetuni haraka tukamwombeni msamaha.
Karibu.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Tumekuja kufuata ustazi, yupo?
Yupo.
Tunajua usilie ustazi, tulimkosea sana, tumekuja kumwomba radhi.
Usilie, utatupatia tulie.
Yupo kama yupo katuitie. Ustazi ashakufa. Ustazi kashakufa. Ustazi.
Jikaze, jikaze, jikaze wewe, jikaze, jikaze.
Mtajikazaje mwanangu kashakuwa mwizi atakusamea.
Wabillahi taufiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Igizo hili linasema tusiwadharau maustaz.
Masha Allah, Masha Allah, hao ni wanafunzi wa Almadrasatu Swalihina. Igizo letu linatufunza kuwa tusiwadharau maustadhi, na wazee mumeona mnawadharau maustadhi machuoni.